Bwana Yesu asifiwe. Karibu katika maombi mafupi ya lunch time na Pastor Myamba yanayokujia mchana wa leo. Na leo nataka nende nikasome katika kitabu cha Zaburi sura ile ya 145 na mstari wa 18 hadi mstari wa 20. Maandiko yanasema, Bwana yu karibu na wote wamwitao, wote wamwitao kwa uaminifu. Atawafanyia wamchao matakwa yao, naye atakisikia kilio chao na kuwaokoa. Bwana huwafadhili wote wampendao, na wote wasio haki atawaangamiza. Tunaona mchana wa leo Roho wa Bwana amelileta hili neno kwa ajili yako. Anaposema Bwana yu karibu na wote wamwitao, yamkini kuna jambo ambalo linaendelea ndani ya maisha yako ambalo unatamani Bwana aingilie kati. Leo mchana wa leo tunaenda kuliitia jina la Bwana, na Bwana yu karibu na wote wamwitao. Unaweza kuungana na mimi mchana wa leo tukawa pamoja tukaliitia jina la Bwana kwa dakika chache, na nakuhakikishia ni dakika chache, lakini utashuhudia kwamba hilo jambo linaenda kuondolewa. Na ndio maana Bwana anasisitiza, anasema wote wamwitao kwa uaminifu. Tunaenda mbele za Bwana kumuita jina la Bwana kwa uaminifu, na Bwana ataenda kuonekana kwetu. Maandiko yanasema atawafanyia wamchao matakwa yao. Unalotakwa, unalolitaka mchana wa leo, kuna jambo nahitaji Bwana aingilie kati. Yamkini naongea na mtu ambaye akili yake imefika mwisho, anajaribu afanye nini, anashindwa. Kuna jambo limemshikilia, sijajua ni uchumi wako au ni afya yako, ama unajikuta tu kuna hali unaipitia ya mawazo mazito ambayo huna namna unaweza kufanya kwa akili yako. Ama yamkini kuna madeni yanakusumbua na unaona madeni ndio yanazidi, wadeni wako wanazidi kukutesa, unahitaji msaada wa Bwana. Bwana yu karibu kwa wote wamwitao. Nataka twende tukamwite Bwana ili naye atakufanyia wewe unayemcha matakwa yako, sawa sana neno lake ya kwamba atawafanyia wamchao matakwa yao. Alafu anasema naye atakisikia kilio chao na kuwaokoa. Mchana wa leo Bwana anaenda kukuokoa kwenye lile jambo unalolipitia linalokutesa mchana huu. Bwana anaenda kukuokoa. Wamtumainio Bwana ni kama mlima Sayuni, hawatatikisika, wakaa milele. Kama vile milima izungukavyo Yerusalemu, ndivyo Bwana anavyokuzunguka mchana wa leo. Unaenda kuliitia jina la Bwana, naye Bwana atakuonekania, atayajibu matakwa yako na atakufuta machozi yako, ataiondoa hofu yako. Kuna mwingine anateswa na hofu, hofu yako itaondolewa. Kuna mwingine ana stress, msongo wa mawazo, msongo wa mawazo wako utaondolewa. Tunaenda kuliitia jina la Bwana mchana wa leo. Twende mbele za Bwana. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai, kwa nguvu uliyoiachilia mahali hapa na kwa nguvu uliyoiachilia mchana wa leo, Mungu aliye hai, katika lunch hii, e Bwana, unatupa chakula cha uzima na kuachilia uponyaji na kuachilia uzima na amani na ushindi katikati ya kilio cha watoto wako mchana wa leo. Hiyo anayeongea naye, e Bwana, yamkini analia, anahitaji msaada kutoka kwako, na zaidi ya yote anahitaji wewe Bwana ukajibu matakwa yake. Yamkini ni afya, ninaamuru uponyaji kwenye afya yake. Yamkini ni madeni, ninaamuru Bwana ukaingilie kati kwenye madeni. Wewe ndio ukalipe yale madeni, wewe ndio ukamsaidie, ukaonyeshe njia impasayo kuienenda, ukamshauri jicho lako likimtazama. Baba, katika jina la Yesu Kristo, mchana wa leo yamkini ninaongea na mtu mwenye msongo wa mawazo, ndani yake ipo hofu, wasiwasi na mashaka. Nami kama mtumishi wako uliyenipaka mafuta mchana wa leo, kwa ajili ya wewe Mungu kusema na watu wako kupitia mimi, kwa ajili ya wewe Mungu kuwagusa watu wako kupitia mimi, nami mtumishi wako ninatamka baraka sasa zilizoambatana na nguvu zako katika jina la Yesu. Funguka mahali ulipokamatwa katika jina la Yesu. Funguka katika kifungo kilichokushikilia katika jina la Yesu. Hali mbaya iliyokushikilia wakati huu unaponisikia ikuondoke kwa jina la Yesu. Ninaitamkia hiyo hali mbaya ikuachie kwa jina la Yesu. Ninatamka kwa jina la Yesu huzuni, mateso ya kila aina kwa majina yake, ninaamuru ya kuondoke kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai. Baba, asante kwa ajili ya mchana huu wa leo. Ninaomba neema yako Kwa ajili ya mtu aliye kazini wakati huu, kampe kibali. Kwa mtu ambaye yuko kwenye biashara yake, ukampe neema. Roho Bwana ukaachilie nguvu zako mfalme. Na aliye nyumbani amekaa, Bwana ninaomba nguvu zako, neema yako isimwache na kumpungukia. Mahali popote ulipo wewe unayenisikia, pokea baraka za Bwana na ukashuhudie jambo jipya kuingia ndani yako katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai. Amen. Mungu akubariki. Nataka uangalie hali uliyokuwa nayo awali kabla ya maombi na hali baada ya maombi. Kuna jambo utamshuhudia Bwana ya kwamba ametenda, na usione shida kumshuhudia Mungu ya kwamba umetendewa, kwa sababu tutamshinda shetani kwa neno la ushuhuda wetu na kwa damu ya mwana kondoo. Mungu akubariki. Unaongea na mimi Pastor Myamba. Unaweza kuwasiliana na mimi kwa 0744982517 ama 076686 95 30 30 ama 0625 95 30 30 ama 0713 84 21 23. Hizo ni namba zangu. Mungu akubariki na uwe na mchana mwema. Amen.